Karibu katika kipindi cha Alasiri Kiganjani, kipindi ambacho kinakujia kila siku saa 9 alasiri kukuletea yaliyojiri, yaliyoandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini. Leo ikiwa ni Novemba 10, 2022, na usisahau kwamba kipindi hiki kinaletwa chini ya udhamini wa Sheikh Othman Michael na dawa yake ya Mathna wa Thulatha wa Arba, dawa nzuri mno ya nguvu za kiume ambayo hurefusha na kunenepesha maumbile, huzalisha homoni kwa wingi, huimarisha misuli, huhamasisha kurudia tendo, lakini pia hutibu ugumba, na unaweza ukawasiliana naye kwa namba za simu zinazopita hapo chini. Moja kwa moja niende katika kusoma taarifa zilizoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti ya leo Novemba 10, 2022. Naanza na gazeti la Mwananchi ambalo taarifa kubwa imeandikwa bado giza nene, wataalamu wachora ramani ya uchunguzi ajali ya Precision Air, huku mamlaka usimamizi wa anga ikitoa tamko. Mume aeleza mke na mtoto walivyookolewa. Habari hii imeandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Hofu tope la kemikali mgodi ikivamia makazi. 59 ni idadi ya wananchi ambao hadi jana wameathiriwa au wamethibitika kuathiriwa na tope lenye kemikali kutoka kwenye mgodi wa almasi wa Mwadui mkoani Shinyanga. Habari hii utaipata kwa kirefu katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Shabiby, mikopo ilenge miradi itakayosaidia wananchi. Habari hii kwa urefu imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Makali ya mfumuko wa bei ya ng'ata. Ya ng'ata kivipi? Unaweza ukasoma habari hii katika ukurasa wa 6 utakapojipatia nakala ya gazeti lako la Mwananchi. Naweka pembeni gazeti la Mwananchi, nashika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kuu ikisomeka PSSF kutumia bilioni 20 kuwalipa wa vyeti feki. Ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia. Habari hii imeelezwa kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Rais Samia Abdel Elsis wakoshwa ujenzi Stiglitz. Habari hii pia imeelezwa kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mageuzi kiuchumi miaka miwili ya Dr. Mwinyi. Mageuzi yapi? Unaweza ukasoma kwa kirefu habari hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Dr. Mpango awapa agizo ma-RC uharibifu mazingira. Amewapa maagizo gani? Unaweza ukasoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Uhuru utapojipatia nakala yako. Ripoti ufuatiliaji maazimio Nairobi kuzinduliwa Zanzibar. Ripoti ya ufuatiliaji wa maazimio ya mkutano wa Nairobi wa mwaka 2019 inatarajiwa kuzinduliwa leo visiwani Zanzibar katika hoteli ya Melia. Habari kamili kwa urefu unaweza ukaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Mwananchi. TCAA yafunguka uwanja wa ndege Kagera. Ndio unaweza ukaisoma habari hii kwa kirefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Naacha gazeti la Uhuru, ninalo pia gazeti la Majira ambayo taarifa kuu imeandikwa ajali ya ndege, Lissu waliozembea wawajibike haraka, ashangazwa na kutowajibika ipasavyo kwa vyombo vya uokoaji, kutoonekana utayari wa kukabili dharura wakati ndege ikitua. Habari hii imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 4. Ajali yaua wanafunzi. Watu wawili wamefariki dunia mkoani Mbeya na wengine watatu kujeruhiwa katika ajali baada ya basi dogo kufeli breki katika mteremko mkali wa Mbalizi na kugonga magari mengine matatu. Akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi mkoani Mbeya Benjamin Kuzega Alisema ajali hiyo ilitokea saa 12:45 asubuhi katika eneo la mlima Ruambi nje kidogo ya jiji la Mbeya. Habari hii kwa urefu unaweza ukaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini pia kuna habari inasema Rais Samia ateta na rais wa Misri. Wameteta nini? Unaweza ukasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo pia gazeti la Nipashe ambalo taarifa kuu imeandikwa Tundu Lissu, wadau wataka uwajibikaji ajali ndege Victoria. Habari hii utaiona pia kwa urefu katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Samia na El-Sisi waweka mikakati biashara uwekezaji. Mikakati ya namna gani na uwekezaji wa namna gani? Unaweza ukakamata nakala yako ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukajisomea habari hii kwa urefu katika ukurasa wa 3. PSSSF yatoa mwongozo malipo ya watumishi waliogushi vyeti. Habari hii unaweza ukasoma katika ukurasa wa 2 kwa kirefu. Ninalo pia gazeti la Wamachinga ambalo taarifa kubwa inasema Misri kushusha timu ya wawekezaji nchini katika kuhusisha mikakati mahususi ya kuongeza kasi ya biashara na uwekezaji. Rais wa Misri aahidi kutuma ujumbe mzito katika tukio la kujaza maji bwawa la Mwalimu Nyerere. Shilingi bilioni 20 kulipa waliogushi vyeti. PSSSF yapanga kutumia kiasi hicho cha fedha kuwalipa watumishi wa umma. Ni wale walioondolewa kazini kwa kosa la kugushi wapatao 9,000. RC Dendego awakumbusha EWURA kushughulikia maslahi ya wafanyakazi. Lakini pia kuna habari inasomeka Tanzania Norway zaingia makubaliano kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia kuna habari inasema TCRA yawasihi wanafunzi matumizi mazuri ya kimtandao. Hayo yaliyoandikwa katika gazeti la Wamachinga. Ninalo pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambayo habari kuu inasema Samia El-Sisi waridhishwa na ujenzi wa bwawa la Nyerere. Maagizo ya Samia Tshisekedi yaanza kulipa. Habari hii imeandikwa kwa urefu katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Habari Leo. Wabunge wataka mpango wa maendeleo wa muda mrefu. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Habari Leo. Bilioni 13 zatengwa kuboresha miundombinu Tazara. Habari hii pia imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Dr. Mwinyi afanya makubwa kukuza uchumi Zanzibar. Habari hii inapatikana kwa kirefu katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini usisahau pia kwamba kipindi kinakujia kwa udhamini wa Sheikh Othman Michael na dawa ya Mathna wa Thulatha wa Arbaa, ambao ni dawa nzuri mno kwa ajili ya nguvu za kiume, ambayo hufanya kazi ya kurefusha na kunenepesha maumbile, kuzalisha homoni kwa wingi, kuimarisha misuli, kuhamasisha kurudia tendo na kutibu ugumba. Ni hayo tuliokuwa nao leo katika magazeti, kurasa za mbele za magazeti ya leo Novemba 10, 2022. Ulikuwa na mimi msomaji Juma Maganga, chini ya usimamizi wa Abdallah Matotola pamoja na Juma Mbolu. Mpaka wakati mwingine tena, asante.